Chado bwana amewachanganya mashabiki baada ya kuweka wazi kwamba mtoto anayedaiwa kuwa ni wa kwake ambaye ni Fiona aliyezaa na mwanamke wake Najma, ama unaweza kumuita Kidemjau, ambapo amefunguka na kuthibitisha kwamba mtoto sio wa kwake bali ilikuwa ni project. Hapa ndo alipoanza kuvuruga mambo. Of course kuna ukweli ndani yake, 50% naweza nikakubali kwamba hii inaweza ikawa ni project ya kutengeneza attention kwa mashabiki ili mradi project ya Chado Master iweze kufuatiliwa, lakini pia inaweza ikawa ni kweli, na kwa mujibu wa mimi ufuatiliaji wangu ninaamini kabisa kwamba huyu ni mtoto wa Chado Master. Sema anajaribu kucheza na akili za mashabiki ili mradi awavuruge na watu waendelee kumfuatilia, lakini kweli ni kwamba mimi ninavyoelewa kwamba Chado Master mtoto ni wa kwake na yeye ndo aliyehusika kumpa mimba Kidemjau, na yote yako hadharani. Sema Chado Master anajaribu kukwepesha kwa sababu lengo halikuwa mashabiki waweze kuelewa kwamba alikuwa anatembea kimahusiano na Najma. Sasa mwisho wa siku mambo yamejipa, mimba haijajificha na ukweli umejulikana, na kwake yeye imekuwa ni kama bahati mbaya, hakutaka watu wafahamu kwamba yeye alikuwa anatembea kimahusiano na Kidemjau. Kwa hiyo ni kama ni kitu ambacho miongoni mwa siri ambayo imevuja ilhali mwenyewe hajaridhia, basi ni siri ya watu kutambua kwamba yeye ametembea kimahusiano na Kidemjau. Lakini kweli ni kwamba Chado Master bwana kaamua kutovuruga, na sijajua anatafuta kiki ama anatengeneza attention kwamba labda kuna project mpya, lakini kwa mujibu wa kauli yake baada ya kufanya interview na Bongo Exclusive alizungumza na kuweka wazi kwamba yeye anachokielewa ni kwamba Kidemjau ni kweli na mtoto, lakini ni mtoto mwanaume mwingine. Yeye alimbeba kama msanii wake kuweza kumsapoti alivyokuwa hospitalini, lakini kweli ni kwamba Kidemjau ana mwanaume wake ambaye amezaa naye. Sasa hapa mashabiki wanashindwa kuelewa nini kinachoendelea, wako dilema. Lakini kwa uthibitisho ninazungumza kwamba achana na Chado Master, kwa sababu wasanii bwana kutafuta attention na trending ni jambo la kawaida sana, na hii ni akili ambayo anaitumia kwa sababu anajua watu watafuatilia, watu watahoji, watamtafuta Kidemjau na kila mmoja atakuwa akifuatilia pia project za Chado Master. Kwa hiyo ni akili tu ya ziada ambayo ameamua kuitumia, lakini moja kwa moja Chado Master ni baba Fiona, akatae akubali, aseme kwamba ni project, lakini sisi tunavyoelewa na tunachokielewa na tunachojua ni kwamba Chado Master na mtoto, na mtoto kampata kwa Kidemjau, na mtoto huyo ni Fiona. Hakuna mtoto mwingine anayejulikana kuwa ni wa Chado Master zaidi ya Fiona. Kwa hiyo alichokizungumza kwenye Bongo Exclusive, kama ulipata nafasi ya kumsikiliza, manake ni kutoe wasiwasi, lakini pia ni kuweke sawa na kuweka bayana kwamba kinachoendelea kati ya Kidemjau na Chado Master, hawa ni wapenzi na tayari wameshazaa. Kwa hiyo kama kulikuwa na mwanamke anayemnyapia nyapia Chado Master, basi nikufahamishe tu kwamba achana na stori zake za kiki, bali kweli ni kwamba wana mahusiano na tayari wana mtoto. Kwa hiyo cha msingi bwana, tukutane kwenye upande wa comment. It's me kama kawaida yangu, msanuaji kama msanuaji, and this is how we do ndani ya Hatuboi Media for Life.